So ladies and gentlemen, mi kuna wakati wanamsifia yule Ibrahim Traore kwa sababu zake, na niko na sababu nyingi sana za kumsifia Ibrahim Traore kwa zile kauli zake pamoja na ule uamuzi wake ambao anaofanya pale Burkina Faso, ambao siku zote wanasema kwamba inatakikana ikuwe kambe kama ni mfano bora sana kwa nchi za Afrika ziweze kuiga vile ambavyo Burkina Faso inaweza kufanya. Sasa hizi habari ambazo nimekuletea leo hapa ni za kutoka Nigeria, ambapo yule rais wa Nigeria ameweza kuwekelea ama pamoja na kamati yake pale ndani ya Nigeria wameweza kuwekelea mkutano na kusema kuanzia huno mwaka wa 2025 kuendelea, basi somo la lugha ya Kichina litakuwa linafundishwa nchini pale kwa ulazima. Wanafunzi wapende wakatae, walimu kutoka China wataitwa ili waweze kufundisha walimu wa Nigeria, pamoja vile vile pia walimu kutoka China watakuwa wakiingia madarasani ili mradi waweze kufundisha somo la Kichina ndani ya Nigeria. Na yeye mwenyewe amesema kwamba amefanya hivyo ili mradi aweze kubalance ile economy ambayo iko ama aweze kubalance lile soko la kidunia ambalo lipo, kwa sababu anaamini ya kwamba kutoka China ndio kuna mali nyingi ama ndio kuna uwezekano wa kupata watu wengi ambao wanajua elimu ama watu wengi ambao wako na uwezo wa kufanya mambo ambayo watu wengine kando ya hii dunia hawezi yafanya. So this is the information that I get that a Nigerian government declares a Chinese language mandatory and official subject in school. So automatically lugha itakuwa imekuwa implemented ndani ya Nigeria. Sasa swali kubwa ambalo najiuliza ama swali kubwa ambalo pia nataka nikuulize ambalo nitakupa nafasi ya kuweka comment kwenye comment section hapo ni je, unaona kambe kama sisi kama Waafrika ama sisi jamii kutoka Afrika, bara la Afrika, yani kuna advantage gani ambayo sisi tunapata endapo tutakuwa tunajisomesha ama tuna learn lugha kutoka nchi zingine, wakati zile nchi zingine hazioni muhimu wao kujifundisha lugha kutoka hapa kwetu bara la Afrika? Kwa sababu sidhani kama kuna nchi ya kizungu ama nchi ya Kiamerika ama nchi ya Kiarabu ambayo imeweza kufundisha lugha hata hii moja kutoka nchi ya Afrika. Nchi ya Afrika ina lugha nyingi, lugha tofauti tofauti, lugha nzuri, lugha sahihi, lugha ambazo zinaweza zikatufanya mpaka sisi wenyewe tukajitegemea wenyewe kwa wenyewe, lakini tumeweza kuepuka lugha zetu, tumezikataa. Tumeona kambe kama kusoma lugha za wenzetu ni bora zaidi kuliko lugha zetu ambazo sisi tunazitumia. I do talk about English. Najua watu wengi sana wataongelea kuhusu mpango mzima wa Kizungu ama English that mbona kila mtu anaongea Kizungu ama mbona kila mtu anafundishwa ajue Kizungu, mbona ukifundishwa Kichina tuanze kulalamika. Nadhani English ni unique kivyake, na bado vile vile pia somo la Kizungu ama la Kiingereza ni lugha ambayo inatumika dunia mzima. Hata ukienda Amerika utapata tunaongea Kizungu, ukienda huko huko kwa China utapata tunaongea Kizungu, ukienda Arabu utapata tunaongea Kizungu. So nafikiri for you ama for the purpose for you to survive in this world lazima ujue Kizungu. Hiyo nayo haina mtizamo wote, kwa sababu not unless uwe haujapanga kutoka kwenye ile nchi yako, lakini kama umepanga kutoka kwa nchi yako kwenda nchi nyingine yoyote ile hapa duniani, lazima lugha ya Kizungu iwe iko hapa, because kama hujui Kizungu utaenda survive vipi? Let's talk be reality. Automatically najua yes, kuna wale ambao wanajua Kijerumani lakini hawajui Kizungu. Kuna wale wanajua Kitaliano lakini hawajui Kizungu. Kuna wale ambao wanajua lugha ya Kiswahili lakini hawajui Kizungu. Kuna wale ambao wanajua lugha yako ya nyumbani peke yako lakini Kizungu hakimo. Lakini haimaanishi kwamba endapo utasafiri nje hauta survive kimaisha. Yes, utasurvive kimaisha, lakini utakuwa na ile hali ngumu ya communication. Lakini usijue Kijerumani, usijue Kitaliano, usijue lugha yote, lakini at least ile Kizungu unakivunja vunja, unaongea, you get to understand the point, ama unamuelewa mtu endapo atakuwa anakuonyesha Kizungu. It's much far better than leo uniambia kwamba unajifundisha Kichina ili mradi uweze kusurvive kwenye hino world, kwa sababu economy unaiona kama wa China wana take over economy, so that kwa hivyo inamaanisha kwamba kila mtu awe anajua Kichina. Kuna huyu jamaa kutoka South Africa ambaye alikuwa anapigania urais kule, ama anaitwa Malema. Moja ya ahadi zake alikuwa amesema kwamba akija akiwa rais wa kusini kwa Afrika kule ata make sure kwamba amesukuma ajenda yake ili mradi bara zima la Afrika aliweze kutumia lugha moja ili ile unit ikuwe strong in a way that yeye alikuwa amesuggest ya kwamba bara zima la Afrika liweze kutumia lugha ya Kiswahili ili mradi afanye nini, ili mradi kuwe na ile unit. Na yule vile vile rais wa Burkina Faso pia Ibrahim Traore na pia akaja akasema the same thing ya kwamba they are still implementing in a way that they're gonna teach a Swahili language in their school Na yeye bado vile vile aweze kusukuma marais wengine wa bara zima la Afrika ili waweze kukubaliana na yeye na kuamua kufundisha somo la Kiingereza shuleni, at least wanafunzi wa Afrika waweze kuwa familiarize na lugha ya Kiswahili ili ile unit ingie. Siku zote mimi nasema kwamba whenever there's a unit, mahali kukiwa kuna umoja fulani, huwa kunakuwa na ugumu sana kuwatackle wale watu ambao kuna umoja, na kama tunavyojua kwamba bara zima la Uingereza ama bara la kule nje kwao wanajua wazi kabisa if you need something for cheap ama if you need something to colonize, wajua wale ndio walitu colonize, tukubali hapo, na sisi bado tu kama Afrika bado tumekuwa colonized kwa sababu vitu vingi ambavyo tunafanya sometimes tunategemea wale marais wetu wenda wakainame kule. Me, that's why I say marais wetu ndo wakainame kule, waombaomba, waombe misaada kule, ndo wailete wapi? Wailete hapa Afrika. So ni kama bado tumekuwa colonized in a way that wale wanatupa pesa nyingi sisi hapa za kufanya mambo mengi sana. Kuna nchi nyingi sana hapa Afrika ama tutasema East Africa, let me talk about East Africa, ya kwamba tuna madeni kibao sana ya kutoka kwa wale wenzetu kule, na hiyo basi inamaanisha kwamba wale kule wametu overpower in a way that wakitaka kitu chochote leo hapa marais wetu hawezi wakakataza. Kwa sababu gani? Wako na madeni ambao wamewapea wakubwa wa nchi zetu ambao wanafanya mambo yao ambao sisi hatuna uwezo wa kuangalia. Ni barabara ngapi ambazo Kenya, Uganda, Tanzania zimetengenezwa na World Bank? Eh? Na hii World Bank inatengeneza for free purpose, lakini ujue kuna ajenda zao ambazo wanataka kuziimplement, ambazo endapo yule rais ambaye yuko madaraka ama ule uongozi wowote ambao kwenye madaraka wakitaka kuharibu ile ajenda ambao waliingiliana mara ya kwanza, basi kuna mawili: aidha wakatishe ule mswada ambao unaendelea, ama watafute njia yoyote juu chini wammalize yule ambaye ndio rais wa ile nchi, kwa sababu atakuwa amekeuka zile sheria zao ambazo watakuwa ama walikuwa washampea. Nafikiri si lazima nitaje baadhi ya mifano ambayo imeweza kutokea hapa mashariki mwa Afrika, ambao some of the president ama some of the leaders ambao walikuwa na msimamo migumu, misimamo mikali, ambao walikuwa hawataki upumbavu wala hawataki kushirikiana na wazungu kwa njia moja ama nyingine ile, wakatafutiwa njia juu chini, ili mradi watolewe uhai wao, na mpaka sasa tunavyoongea tunawatamani lakini hatuko nao tena. Na the same thing it's whatever is happening in Burkina Faso. Burkina Faso, rais wao Ibrahim Traore naye pia amekuwa na msimamo mkali sana, msimamo wa nguvu sana, in a way that mpaka kuna mitambo ambayo inafaa kutengenezwa na China, lakini Ibrahim Traore alisema si shida, tutachukua Waafrika wetu hapa Burkina Faso tuwapeleke zao kule China waende wakafundishwe hii kutengeneza hii mitambo, kushughulikia mitambo. Baada ya kwamba washafundishwa ili grupu la watu kutoka Burkina Faso Afrika, wakishafundishwa watarudi hapa Burkina Faso, au pia vile vile wafundishe watu kutoka Burkina Faso, na tujitegemee sisi kwa sisi hapa, pasi kutegemea Mchina ama pasi kutaka Mchina aje hapa atu overthrow ama afanye vitu ambavyo vitatufanya sisi tuonekane kambe kama hatuna nguvu wakati tuko nyumbani kwetu, because I'm telling you the fact, mzungu akija nchi ya Afrika analindwa zaidi kuliko vile ambavyo mimi na wewe ambao tuko Afrika tunalindwa. Lakini when it goes other side, wewe saino uende zako nchi ya Afrika ya Uarabuni ama Europe, nchi ya Uingereza kule, my friend, they'll not even care about you. Hawatataka kujua kama ni nani. In fact hata watataka wewe ndio uchapwe mara ya kwanza. Kama kuna vitu wataka wewe ndio kuwe mbele umalizwe wewe mwanzo kabla hujafikia wao. But whenever they come here, sisi tunawachukulia hao kama vijimungu vidogo, astaghfirullah, ya kwamba tunawalinda ama polisi wetu ama serikali zetu zinawajali zaidi kuliko mpaka sisi. There's a certain day nilienda kwa police station fulani hapa, nikaona mpaka kuna base ya kureport case ambayo it's special for the people out of the country, yani wale ambao wametoka uzunguni Europe. Let me talk about Europe. Wale ambao wametoka uzunguni wamewekewa nafasi yao smart ya kureport case, kuona report case, na ujue hiyo hawako nchini kwao, those are not citizens, they're just residents. Go the other side, enda side nyingine. Ukienda kule, my friend, unapata kuna sehemu hata kama ni yetu ama hata kama ni ya watu kutoka nje, but ni ya embassy, uende embassy uende ukaripoti, lakini ati sehemu tu tofauti ya special ya nini hakuna. Alafu make it worse, kitu ambacho imenikera zaidi ni ile sehemu ambao watu wanafaa kwenda report kesi za watu ambao wametoka nje. It's more beautiful and precious kuliko hata ile place ambao wananchi wenyewe wa hiyo nchi wanafaa kwenda report kesi zao, ambao ni kuchafu, kuna makobo, sijui ni hakujasafishwa, na ni wananchi wenye ile nchi, ma citizen, raia ndo ni yao ile, lakini wale kutoka nje kule kwao Kumewekwa matali smart, wamewekewa chai sijui nini na nini, alafu nasema huduma kwa wananchi wote. Upumbavu, nothing like that. So ladies and gentlemen, nataka tu uweke comment yako hapo kwenye comment section uniambie kama Nigeria wamechukua nafasi nzuri ama Nigeria wamechukua hatua nzuri ya kumake sure ya kwamba lugha ya Kichina inaweza kufundishwa pale nchini kwa lazima, wapende wakatae, because tumeanza kuona hata nchi zingine pia, ama tulipokuwa tuko shule tulikuwa tunapigwa viboko kisa na maana hatuongei, kisa na maana hatumekataa kuongea lugha ya mkoloni. So kuongea lugha ya mkoloni ilikuwa ni lazima upende ukatae, na usipoongea lugha ya mkoloni unapigwa viboko kwa sababu umeongea lugha ya babako na mamako. So ladies and gentlemen, this is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching guys. Till next time.